Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kambi yetu inaendelea vizuri. Wachezaji wetu wameripoti siku ya Jumamosi ndo tumeanza kambi. Tuna siku ya nne leo tangu tuanze kambi, mazoezi yanakwenda vizuri. Wachezaji wameendelea kuongezeka. Tulikuwa tuna mapungufu ya wachezaji watano kwa siku ya kwanza ya kambi, kwa maana Khalid Aucho hakuwepo, Shaban Juma, Yeni Kibangala, Bernard Morrison na Fiston Mayele kutokana na sababu za usafiri. Lakini Shaban Juma amekwisha ingia, Fiston Mayele amekwisha ingia na Khalid Aucho amekwisha ingia. Kwa hiyo tumebakiwa na wachezaji wawili ambao wao tunataraji kwamba wataingia siku yoyote kuanzia leo. Kwa hiyo mpaka Alhamis maana yake watakuwa kikosi kimekamilika na wachezaji wote isipokuwa wale tu ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania ambao bado wapo kambini na timu ya taifa, lakini wengine wote watakuwa wamekwisha ingia kambini. Shaban Juma ameingia juzi, alikuwa anashughulikia matatizo kidogo ya masuala yake ya hapa ya ukaaji na mambo mengine yalikuwa anayaweka sawa. Fiston Mayele ameingia jana, kwa hopefully kwamba wao leo wataungana na kikosi kule Avic Town kuanza mazoezi kama ambavyo Khalid Aucho ameanza mazoezi. Bernard Morrison anaingia usiku wa leo, kwa hiyo hopefully kwamba na yeye kesho asubuhi atakuwa ni sehemu ya wale ambao wapo kwenye kikosi. Kwa hiyo kambi inaendelea vizuri na niwaambie kwamba hatujacheza mchezo wowote wa kirafiki. Maana sisi hatuna utaratibu wa kucheza na mahotelia, wafanyakazi wa hoteli afu tukatafuta jina la kuwapa. Sisi hatuna utaratibu huo. Sisi tupo Avic Town, hatujacheza mchezo wowote wa kirafiki. Timu ndo kwanza imeingia na siku ya pili, na siku ya tatu, bado hatujapata fitness ya kusema tunacheza mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo programu ya mwalimu inahitaji mechi tatu za kirafiki na tutaanza kucheza mechi ya kwanza na timu yetu ya vijana ya under 20, na ndio umekuwa utaratibu wetu sisi kama Young Africans kwa miaka yote. Tunapokuwa na kambi pale, vijana wakirejea mara ya kwanza wanakutana kwanza, wanacheza na wenzao wa kikosi cha pili ili kuweza kuwaweka sawa, kuwa-align wa kikosi cha pili na wale wa kikosi cha kwanza. Mwalimu apate kuwaona wa kikosi cha pili ni nani na nani anaweza akawachukua katika zile nafasi za wale watano wanaoingia kwenye kikosi cha wakubwa, na nani na nani katika hao walio kikosi cha pili wanaweza wakawa reserve ya wale watano, kwamba akiumia mmoja tukihitaji watano tunaweza tukamchukua mbadala gani. Kwa hiyo kuna hizo mechi mbili ambazo tunacheza wenyewe kwa wenyewe, kikosi cha wakubwa na cha wadogo, kabla ya kuanza kuitisha mechi zingine za nje. Kwa sasa hivi kurugenzi ya mashindano inafanya kazi ya kutafuta timu kulingana na mahitaji ya mwalimu aliyoyaainisha pale. Kwa sababu obvious mechi ya kwanza inakuwa ni ya timu ya aina fulani, mechi ya pili ya aina fulani, mechi ya tatu ni ya aina fulani, kabla hatujaenda kwenye tamasha la wiki ya mwananchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba programu iko vizuri na inaenda vizuri na tu kwa ajili ya kupokea kikosi chao, na jambo kubwa ni kuendeleza mshikamano na ushirikiano kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi.
Kuna picha za mazoezi ambazo zimepostiwa katika peji ya Yanga. Tunamwona Yacouba Songne amevaa jezi ya Deus Kaseke. Hili liko vipi? Na mlitangaza kuna makubaliano kati yake, uongozi wa Yanga pamoja na yeye.
Ya, makubaliano yapo na yatakapokuwa yako tayari zaidi basi tutawaambia waandishi wa habari kwamba tumeafikiana vipi. Kumbuka mkataba wa Yacouba Songne umemalizika, lakini ni mchezaji ambaye Young Africans ilikuwa inamhitaji kwa muda mrefu. Ameumia akiwa kwenye majukumu ya kuitumikia klabu ya Yanga, na si mchezaji ambaye kiwango chake kimeshuka, ni kwamba amekuwa na majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo inahitajika uungwana zaidi, sisi kama klabu ya Yanga tuwe waungwana. Badala ya kusema mkataba umeisha aondoke wakati alikuwa ameumia, basi tungependa aendelee kuwepo, lakini awepo kwa muktadha upi? Kwa sababu kwa yale tuliokuwa tumefanya naye kazi vizuri, tumeishi naye katika kipindi cha miaka miwili tukiwa humble, tumemhudumia, tumemtibu, bado hajawa fit kuendelea kupambana kwa ndani ya kikosi, lakini tunafanyaje ili tuendelee kumkeep na Tuendeleze good relationship iliyopo kati yetu sisi na yeye Yacouba, lakini kati yetu sisi na wachezaji wengine wa kimataifa. Hilo ndo ambalo linajadiliwa na litakapokuwa tayari tumefikia mwafaka, basi tutawaambia wanahabari kwamba yes, tumefikia haya na haya kuhusiana na mchezaji wetu Yacouba Songne na nini kinaendelea kati yake. Lakini kwa sasa as far as nafahamu, anaendelea kuwa sehemu ya wale ambao wanafanya mazoezi wakati jambo lake linaendelea kuwa finalized.
Wana Yanga watarajie nini katika msimu ujao? Umeona kila timu imesajili, wapinzani wenu wamesajili, Ihefu wamesajili, Azam wamesajili. Yaani sasa hivi kila timu ambayo unaizania zote zimesajili. Umeona kabisa Polisi Tanzania wamesajili. Tutarajie msimu wa aina gani upande wenu? Unbeaten itaendelea katika msimu ujao?
Kwanza tuwapongeze sana Polisi Tanzania kwa ungwana waliokuwa nao. Polisi Tanzania wanatufundisha jambo kubwa sana sisi kama vilabu. Kumbuka Gerard Mdamu aliumia, na baada ya kuumia maneno mengi yamezungumzwa, lakini Polisi Tanzania wameendelea kumlipa mshahara na kumhudumia. Na katika usajili huu mkataba ulikuwa umekwisha wa Gerard Mdamu, lakini unaona wamemuongeza mkataba na yupo sehemu ya usajili wao. Kwa hicho ndicho ambacho tunasema ndo ungwana katika michezo. Kwa hata sisi tunavyozungumza swala ya Yacouba Songne ndo huo ungwana ambao tunauzungumzia. Nikirudi kwenye swali lako, yes. Umesema wapinzani wenu wamesajili. Yes, Ihefu ni wapinzani wetu kwenye ligi na wamesajili vizuri, na wengi wamesajili, timu nyingi zimesajili, timu ambazo ni wapinzani wetu. Maana sisi ukituondoa sisi Young Africans, wote 15 waliobaki ni wapinzani wetu. Isipokuwa Simba ndo mtani wa jadi, lakini wengine wote ni wapinzani wetu kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Kwa hiyo wapinzani wetu wote wamesajili vizuri, tunaamini wamesajili vizuri na tunaamini ligi itakuwa ngumu sana. Lakini matarajio yetu sisi kama Young Africans ni kutetea mataji yetu yote matatu. Ndio matarajio makubwa. Na makubwa zaidi ya utetezi ni kutetea ligi kuu ya Tanzania bara, ligi ya NBC. Kwa hiyo usajili wetu tuliofanya unatupa nafasi ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani, lakini pia ni michuano ya kimataifa ambayo sisi tunakwenda kushiriki, ambayo ni klabu bingwa. Na tunaamini msimu huu kwamba kwa usajili tuliofanya tutafika mbali zaidi. Lakini tuna imani pia kwamba kwa usajili waliofanya wapinzani wetu wote 15, ligi itaendelea kuwa na ushindani mzuri sana. Na tunaamini kwamba katika na ushindani, kutokana na huu ushindani ambao utakuwepo kwenye ligi, ligi yetu itapanda kwa hadhi, itapanda thamani na itaongezeka kuwa na umaarufu zaidi kwenye bara la Afrika.